Jina ni Asha Muyama, kundi la wamama Bunge la Mwananchi. Kitu nilikuwa naomba hii kaunti yetu. Tuko na mfurukano. Hata wakati mkutano imekuwa hapa juzi, hatujaona vitu zikienda vizuri. Sasa ndio wakati sisi tukakaa chini tukaona kama wamama tuongelee hii swala, tusikuwe na mkawanyiko. Sababu hii kaunti yetu imekuwa na mkawanyiko. ODM tangu baba aende imekuwa na mkawanyiko, kila mtu anaongea lake, huyu anaongea lake, wengine wameweka tamaa ndani, wanataka kugawanisha, na sisi ni wana ODM damu. Jambo la pili, nilikuwa naomba watu waweke vichwa zao pamoja. Sisi ni mandugu, sisi ni Wakenya, waweke vichwa zao pamoja na tufanye kazi kwa pamoja, tuunge hata rais wetu mwenye ako sahi mkono, tufanye kazi kwa pamoja, tusikuwe na hiyo mvurutano. Hata huyu gavana wetu hapa tumuunge mkono, tufanye kazi pamoja, tusiishi kama maadui, tuishi kama mandugu. Simba Arati ni mtu anataka kugawanyisha Wakenya, na hiyo suala ya kugawanisha Wakenya ndio tunakataa. Tunakataa sababu matamshi yake. Ukiwa kiongozi, nena vile unaweza nena na watoto wako kwa nyumba. Usikuwe mtu wa kugawanisha watu wengine, wananchi. Katika ile suala aliongelea, hata si tulilibeba kama chuki. Analeta chuki katika hii kapita yetu, na sio kitu mzuri. Hiyo kitu tuliona ni mbaya sana. Tuungane, tufanye kazi pamoja, na sisi kama wamama tutasimama raundi hii. Hata ndio tuanze hii kikundi, tulitaka kutoa wale ambaye hata wako huko chini hawajajua kitu, tuwaweka hapa juu, tukuwe na sauti moja, tuungane wote, tujenge Kenya yetu kama mandugu. Na sisi hii chama yetu tuko independent, tunakaribisha kila mtu akuja atoe maoni yake. Sisi hatuna patron, hatuna mtu yoyote katika hii chama. Tunakaribisha kila mtu, hata akuwe president tunamkaribisha akuja ajieleze na aseme anauza sera, amefanyia nini wananchi. Hiyo ndio vitu tunataka kumulika. Na ule mama mwenye ako chini kabisa huko hajajua sauti yake inatakana ifike mahali fulani asikizwe, akuje afanye nini, ajieleze.
Wito wangu kwa rais wetu wa Kakamega, tungemuomba sisi kama bunge la wamama tupate chance ya kukaa naye chini, tuongee na yeye juu au viongozi wa juu lazima wapate maoni kutoka kwa sisi tulio chini, na akikuja asikize sisi wenyewe the local mwananchi, tukue na yeye tumwelezee vile tunataka, tuone si wenyewe tunaweza leta maoni ya kuleta hiyo uwiano kati ya viongozi wetu, tunaweza furahia. Tunaomba atupe nafasi tukutane na yeye, tuongee na yeye.
Oburu Odinga ni kama ameshindwa, kwa sababu angekuwa na uwezo hizo mikutano miwili hazingekuwa, tungekuwa na mkutano moja. Angelitafuta hao wakubwa awaweke pamoja, ndipo waweke mkutano. Kwa hivyo hapo tunaona ameshindwa.
Kitu ya kwanza, tukirudi nyuma, ODM ilikuwa moja na ilikuwa imeshikana wakati baba alikuwa alisimamisha hicho chama. Sasa kwa sababu walipenda baba, for his legacy, tungeomba wanasiasa wa ODM Kakamega County wakuje pamoja, waongeleshane, wasemezane, waelewane na wafanyie pamoja.